Mfaume aza mwanamuke na kobuma ye.
Kama unapenda kazi zetu, basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi kama ilivyo ada, kama inavyoendelea, mzigo huu hapa Snake Boy. Tunaona Bwana Kapela yupo na Bwana Zinga wakiweza kujadili jinsi gani ya kuweza kumfanya Mfaume, kwa sababu hii vita ni kali sana. Huu mtanange ni mzito sana. Mfaume anaendelea kujipanga na Zinga anaendelea kujipanga. Basi tunaona huku Mfaume amekuja katika himaya mpya. Hii himaya aliyokuja inaongozwa na mwanamama, na huku Mfaume anaonyesha kuitaka hii himaya na huyu mama anaonyesha kutia huruma. Basi tukiangalia kwa pembeni hapa ya Mfaume kuna wale watu wake wawili, tunaona Bwana Tano na Bwana Kapela. Hao wote wanaonekana wana tamaa ya madaraka. Tano yeye anatafuta sapoti kwa watu wengine, kwa mfano Bwana Mugaya, na tukiangalia Bwana Kapela yeye ameungana na Zinga sasa ili kuweza kupambana na Mfaume. Sijui kuna nini katikati yao hapa. Na tukirudi huku upande wa pili tunamuona Bwana Zumba akiweza kutoa macho, anashangaa nini hiki, nini kimetokea? Kumbe ameweza kumuona Chaupele sasa anaongea kwa usahihi, anaongea lugha nzuri kabisa, akiwa anaongea na mtaalamu wetu Vila, na akiweza kumwambia Bwana Vila kwamba mimi sasa nataka nianzishe mapambano rasmi na Mfaume. Vila wakati huo anaendelea kumzuia Chaupele kwamba hauna nguvu. Na katika episodi iliyopita tuliona Bwana Chaupele akiweza kwenda kwenye himaya ya Bwana Mugaya na kuweza kujifanya yeye ndo Mfaume. Sasa alivaa mavazi ya Mfaume na kujigeuza Mfaume kwenda kumwambia kwamba nataka nimlete mwanamke wangu aweze kutawala hii himaya na wewe utarudi nyumbani. Kwa ule ni moja kati ya uchochezi. Kwa inaonekana kabisa Chaupele sasa nguvu zimeshamrudia na ana nguvu kuliko watu wanavyomuona. Tukitoka hapo tunakuja kumuona mwanadada. Huyu mwanadada bwana anaonekana na msongo sana wa mawazo. Ana shida kwenye moyo wake kwa kile ambacho kimemkuta alivyokuwa na Bwana Botua. Abinimbi ana shida na anatamani hiyo shida aweze kuisema, kwa sababu kitu ambacho kimetokea kwa mwanaume ambaye yeye amempenda, yani anasikia uchungu sana baada ya Botua kushindwa kumridhisha au kufanya vile ambavyo yeye anatamani iwe. Anatamani kumzalia mtoto, anatamani kuanzisha familia na Botua. Kwa hiyo Abinimbi wakati anatoka kwa Botua, ilipofika asubuhi anakutana na rafiki yake na anatamani kusema yale ambayo yanamsibu kwenye moyo wake. Kwa hiyo hapa alipo anatamani kusema, yani ana kitu moyoni mwake, lakini anawaza, je, nikisema nini kitatokea? Na mpenzi wangu nini kitamkuta? Watu watamuonaje? Kwa hiyo hapa anajikuta tu ameweza kunyamaza, anaishia tu kutoa salamu na kuweza kuonyesha sura ya huruma. Huyu dada anamuuliza, mbona unatia huruma? Tunarudi sasa kwa mtaalamu wetu Zinga. Zinga bado ana kisasi na Mfaume. Huu mtanange sijui nani atashinda. Zinga anaonekana ana nguvu nyingi zaidi, na sasa hivi anashirikiana na watu kutoka nchi ya Kongo. Na hapa Kapela sasa anaendelea kuchochea moto, na huyu mpambe wa Zinga anaonyesha kwamba hii vita tunaiweza, Mfaume hawezi kutufanya kitu, sisi tuna nguvu kuliko Mfaume. Je, ndugu mtazamaji, wewe unavyoona kabisa kwamba hii vita Zinga anashinda na Kapela nini kitamkuta kwamba wakina Zinga wakishindwa hii vita? Kwa sababu tunakoelekea inaonekana kabisa Kapela ataonekana yeye ni msaliti na atahamia kwa Zinga kabisa. Na pia tukitoka hapo tunaenda kumkuta Bwana Tano anaendelea kupambana. Kwa hiyo Kapela anamwambia Zinga, Zinga cheki alivyofura, amenunisha sura kwamba Mfaume amepata mwanamke mpya, mwanamke mwingine, na alishai kutembea na yule malikia wako yule unayemuitaga mshangazi. Mfaume alishamfanya kuwa mke wake na alishamfanya kuwa mpenzi wake na akamweka kuwa kiongozi kwenye himaya. Tukitoka hapo tunarudi sasa huku kwenye himaya. Tunaona wana himaya wamekusanyika, wamekaa kikao na wengine wakiwa wanalia. Hapa inaonekana kuna msiba wa yule dada ambaye alikuwa na Abinimbi Kule kisimani, yule dada aliyechukuliwa. Kwa hiyo wanaimaya wanaweka mikakati na wanapanga kwamba hiki ni nini na nani anayefanya huu mchezo wa kuweza kuchukua watu kwa kimbunga. Mara ghafla anatokea Kipara, mara ghafla anatokea Kikono. Hawa wote ni wambea, na hao wambea kuna siku watakuja kudundana aise, maana kila mtu anatamani yeye ndo awe mbea wa kwanza kufikisha taarifa kwa Malikia. Kwa hiyo wanaitana pembeni sasa ili waweze kuteta. Hapa kila mtu anamdodosa mwenzake ili aweze kupata kile cha kwenda kupeleka kwa Malikia, lakini wanasalimiana. Kusalimiana kwao inaonekana ni kunafikiana. Huu ni usalimianaji wa kinafiki. Kipara anamlia timing bana Kikono. Basi tunaona hapa hawa wanaimaya, Botua akiwa na wenzake wakiweza kupanga mikakati ya kuweza kusafirisha huu msiba, kufanya msiba uweze kwenda vizuri na watu wengine. Tukinatoka huko sasa tunakuja kukutana na bwana Mwasi. Huyu ni Kakoso, lakini Kakoso aligeuka kuwa mwanamke. Basi Mwasi yeye yupo msituni akienda kumtafuta Ntanzi na akiamini kabisa Ntanzi ndiye kiongozi wake, Ntanzi ndiye anaweza kuwakomboa watu wote kutoka katika hili zahma. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Mwasi yupo anafikiria kwamba je, Ntanzi atakuwa kaenda wapi, lakini bila kujua Ntanzi yupo kule anarudishiwa nguvu zake, na kama tulivyoona Vila alikuwa anaelekea porini kwenye mizimu yake na kuweza kwenda kuchukua nguvu, kuchukua dawa ili aweze kujiongezea nguvu ya kuweza kupambana na mfalme. Kwa hiyo Vila yupo anaendelea kuchukua madawa, na tunarudi katika himaya ya wazee. Hao wazee bwana wana kitu watakutana nacho kutoka kwa mfalme. Basi kama umependa kazi zetu, tunaomba uweze kulike, kusubscribe na tunaomba uweze kushare kwa watu wengi zaidi, kazi hii iweze kuwafikia hawa watu wote. Asante sana.